Mtazamaji wangu, nimeweza kurejea na mengi zaidi ambayo ninataka niweze kukupakulia. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha utawala wa Bwana Ruto kwamba uongo wenu haufai. Madharau yenu ambayo mnaonyesha wananchi hayafai. Nikiweza kukukumbusha kidogo, kumbuka kwamba Inspector Jenerali pamoja naye William Samoei Ruto wamekuwa wakiwapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kufanya kazi nzuri kipindi cha maandamano, kazi ambayo ni ya kuwaua wananchi ambao hawakukuwa na hatia. Sasa hivi tunavyozidi kuzungumza, AL-SHABAAB wameweza kushambulia kambi ya wanajeshi wa Kenya, mukipenda KDF, na mpaka sasa hivi tunavyozidi kwenda hewani haijulikani ni idadi ya watoto wa watu ama ni idadi ngapi ya watoto wa watu ambao wameweza kufariki ambao ni KDF. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Karibu ili niweze kukupakulia zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea mtazamaji wangu matukio ambayo yanaendelea hapa nchini ambayo yameweza kuhakikiwa. Kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja ama mbili ili uweze kujiunga kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Cha msingi tu cha kufanya ni kuweza kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, uweze kugeukia mkono wako wa kushoto, kuna penye ambapo inakuambia kwamba uweze kulike video. Ukilike mtazamaji wangu itakuwa recommended. Kisha mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba usalama hapa nchini unazidi kudorora, lazima kila siku tuweze kukuripotia kwamba maafisa wa polisi KDF wameweza kushambuliwa na AL-SHABAAB. Tafadhali na kuomba uzidi kushare kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua habari ambazo zimeweza kutokea. Kipindi ambapo unatusemeza kupitia kwa comment section, tujuze mahala ambapo ulipo. Kama ni katika taifa la Kenya, tafadhali tujulishe eneo. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe country ama ukipenda taifa ambalo upo. Mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati, jinsi ambavyo unaona mada inasema kwamba news in heavily armed AL-SHABAAB terrorist attack KDF military base at Tabto in night attack. Yani mtazamaji wangu, kikosi cha AL-SHABAAB ambacho kilikuwa kimejihami na silaha hatari kimeweza kushambulia kambi ya KDF upande wa Tabto, na mpaka sasa hivi haijulikani ni maafisa wa polisi ama KDF wangapi ambao wameweza kufariki. Unajua habari hizi mtazamaji wangu zinatolewa kipindi ambapo serikali haiwezi ikakwambia, na vile vile habari hizi zinatokea kipindi ambapo mwanaume mwenye ako na akili kabisa anasimama mbele ya umma, mbele ya serikali, mbele ya mataifa na anaongea kizungu akisema kwamba kipindi cha maandamano maafisa wa polisi hawakuweza kuwaua Wakenya. Kipindi ambapo United Nations, umoja wa kimataifa, umeweza kutuma ripoti kuja hapa nchini kwamba maafisa wa polisi kikosi cha GSU kiliweza kuwaua Wakenya zaidi ya 23 kipindi cha maandamano ya 7/7 peke yake. Inaonekana kwamba kulingana na jinsi ambavyo William Ruto pamoja na utawala wake waliweza kuattack United Nation, mpaka sasa hivi United Nation haijaweza kutoa ripoti ya wale waandamanaji ambao waliweza kufariki katika maandamano ya siku tatu tarehe 19, 20 na 21 mwezi wa 7. Lakini sasa hivi umeweza kusikia AL-SHABAAB wamekwisha shambulia kambi ya KDF. Heavy armed AL-SHABAAB terrorists attacked the Kenyan Defense Forces KDF military base at Tabto, Lower Juba region in a night attack whose casualties are not yet to be known. Mweza kuona mtazamaji wangu. Mashambulizi haya yanakuja kipindi ambapo taifa la Marekani na taifa la Canada, mataifa haya mawili yote yameweza kutoa security alert kuelekea kwa wananchi wao ambao wapo katika taifa la Kenya, wasije wakatembelea Mandera, wasije wakatembelea Lamu, wasije wakatembelea Garissa.
pamoja na kaunti gani ile? Kuna kaunti moja ambayo Tana River. Mweza kuona mtazamaji wangu ni kwa nini mataifa haya mawili wanasema kwamba wameweza kupokea intelligence report kwamba zaidi ya Al-Shabaab wengi kabisa wameweza kuingia nchini Kenya, mahala ambapo wanataka kuweza kutekeleza uhalifu. Haya maneno hayajaweza kwenda chini. Ukikumbuka gavana wa kaunti ya Mandera naye aliweza kusimama wiki hii akaweza kusema kwamba kaunti yake ya Mandera 60% imeweza kumilikiwa na kikosi cha AL-SHABAAB. Hivyo basi akaweza kuitisha usaidizi kutoka kwa serikali angalau kuweza kuingia kwenye misitu na kuweza kuwatafuta wahalifu ambao wanazidi kuwaua wananchi ambao wameweza kufanya ile service kuelekea kwa utawala wa Mandera kuweza kuwa finyu. Mweza kuona mtazamaji wangu, according to the information shared by our source, the AL-SHABAAB terrorists targeted the military base and launched an attack on KDF military base last night, which with casualties yet to be established. Unasikia mtazamaji, watu wa KDF waliweza kushambuliwa. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 11. Hiyo ni kumaanisha usiku wa siku ya Alhamisi usiku tarehe 10 Agasti, maafisa wa KDF waliweza kushambuliwa kipindi ambapo walikuwa wamelala. Na mashambulizi haya mtazamaji wangu yanakuja siku moja pekee baada ya AL-SHABAAB pia kuweza kushambulia upande wa Mandera, ambapo waliweza kuharibu kabisa kile kitu ambacho kina convert, kinafanya nini? Hii satellite mnara, wakaweza kuharibu mnara kabisa na kuweza kuangusha. Na unajua ni hatari zaidi kipindi ambapo umeweza kuharibu mnara, kwa sababu huwezi ukajua what are their next plan, kwa sababu mawasiliano hayatakuwa yanafanyika. Kulingana na kituo ambacho kinafahamika kama Mogadishu Breaking, waliweza kusema kwamba AL-SHABAAB fighters have launched an attack on Kenyan troops base in Tabto Lower Juba region last night. Number of casualties is unknown. Somalia #Kenya. Unaweza kuona mtazamaji wangu, hicho ndicho kituo ambacho kinafahamika kama Mogadishu Breaking ambacho kiliweza kutoa taarifa hizo, ambapo serikali hadi sasa hivi haijaweza kutoa taarifa kuelekea kwa umma ili waweze ama Wakenya waweze kujua kwamba AL-SHABAAB hapa nchini wameweza kukaa wakali zaidi. AL-SHABAAB hapa nchini wameweza kujaa. Na unajua mtazamaji wangu, kulingana na jinsi ambavyo Wakenya wanasema, Bwana William Samoei Ruto, Kithure Kindiki pamoja na waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale wameweza kuzembea kwenye kazi yao, kwa sababu hawa viongozi watatu ndio waliweza kufungua mpaka wa Kenya pamoja na Somalia, kisha wakaweza kupeana njia kuelekea kwa AL-SHABAAB kuweza kuingia hapa nchini. Unakumbuka kwamba msitu wa Boni peke yake ambao unapatikana upande wa Lamu, AL-SHABAAB wameweza kujaa ndani. So Bwana William Samoei Ruto yeye ndiye ameweza kuchangia AL-SHABAAB kuweza kujaa hapa nchini. Bwana William Samoei Ruto badala ya kuweza kudeal na AL-SHABAAB, yeye yupo yani ana act kama rais wa Afrika nzima. Mara unasikia anazungumzia mapinduzi hapa na pale, mara unasikia anasema kwamba hataweza kuallow maandamano yaweze kufanyika hapa nchini. Mbona basi asiache kuzungumzia mambo ya maandamano, aweze kusema kwamba sitaweza kuallow mambo ya AL-SHABAAB Att@cks katika taifa la Kenya. Kumbuka mnamo siku ya Ijumaa Canada iliweza kusema kwamba wameweza kupata ripoti huenda taifa ama huenda AL-SHABAAB wanalenga kuweza kushambulia mikahawa, mashule pamoja na makanisa. Hivyo basi wakaweza kuonya raia wao kuweza kuwa makini zaidi. Mweza kunisikia mtazamaji wangu? Unanipata? Unanielewa? This comes at a time when the terrorists group has intensified their attacks in Kenya, targeting both the civilians and the security forces, especially in the northeastern parts of the country and the coastal region. Coastal region, mtazamaji wangu, inajumlisha Lamu, Kwale, Tana River, maeneo kama hayo mtazamaji wangu, ambayo Marekani wameweza kusema kwamba ni hotspot Maeneo hatari zaidi. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Na mashambulizi haya ya maafisa wa polisi KDF yanakuja kipindi ambapo AL-SHABAAB inasemekana kwamba wameweza kuanza kurecruit their members kutoka hapa nchini, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kwa sababu kuna wengine ambao wamekuwa wakipatikana wakiwa wanavuka mpaka wa Kenya kuelekea Tanzania kwenda, yani kuelekea Somalia kwenda kujoin kikundi hicho cha AL-SHABAAB. Umeweza kuelewa mtazamaji wangu? Just recent, the terror group attack left one person dead and three others injured after they attacked vehicles near Nyongoro area on Lamu Gariseni Road, Lamu. Umeweza kuona kile kisa ambacho niliweza kuambia Al-Shabaab waliweza kuua bibi wa MCA, ndio huyu unasikia one person aliweza kufariki. Na kutokana na kisa hichi ndiyo Bwana Kithure Kindiki aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba maafisa wake wa polisi waliweza kuwaua terrorist 60. Alafu AL-SHABAAB wakaweza kujibu kwa kuweza kutoa kanda ambayo walikuwa wanafiatulia risasi na kuweza kurushia vilipuzi magari ya polisi hapa nchini. A member of county assembly who was traveling with his family was among the victims of the attack. Hindi MCA James Kariuki Njaga was among the victims of the attack together with his wife. Kile ambacho niliweza kukueleza mtazamaji wangu kwamba ajali hiyo ambayo mashambulizi hayo ambayo iliweza kutekelezwa Mombasa yalikuwa ama yaliweza kupatana na familia ya MCA. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ni ishara kwamba sasa tangia ule mpaka wa Somalia pamoja na Kenya kuweza kufunguliwa, mashambulizi yameweza kuanza hapa nchini, mashambulizi makali kabisa. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Na hapa mimi nalaumu serikali. Kwa sababu gani mtazamaji wangu? Wameweza kuzembea kwenye kazi yao kipindi ambapo waliweza kugundua kwamba mashambulizi haya yameweza kuongezeka, wangefanya nini? Wangefunga ule mpaka ambao waliweza kufungua wa Somalia pamoja na Kenya. Kitu hicho unajua cha mashambulizi ambayo yanazidi kuongezeka hapa nchini kimeweza kufanya mataifa kuweza kuonya raia wao. Nimekuelezea Canada, nimekuelezea taifa ambalo linafahamika kama USA, waliweza kuissue terror alert kuelekea kwa raia wao, ishara kwamba wale ambao walikuwa wanatoka hapa nchini Kenya, yani wale ambao wako hapa nchini Kenya wameweza kuonywa wawe makini. Wale ambao walikuwa wanataka kutoka kwa nchi zao kuja hapa nchini Kenya wameweza kuonywa kuwa makini, waone mahali kwingine pa kwenda ama waweze kukuja, lakini wawe makini. Ukiweza kuangalia, Canada has issued a terror alert for its citizens traveling to Mandera, Wajir, Garissa, Lamu counties barely a week after the US State Department issued a similar advisory. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ni ishara kwamba Kenya venye tuko hivi hatuko na usalama. Bwana William Samoei Ruto angeacha hii sarakasi yake ambayo anasema hataweza kuruhusu maandamano, hataweza kuruhusu sijui ni mapinduzi upande wa Niger, Burkina Faso. Aachane na mambo masuala kama hayo kwanza, aweze kushughulikia swala la usalama katika taifa letu, kwa sababu kipindi ambapo hakuna usalama, hakuna biashara ambazo zitaweza kufanyika. Umeweza kusikia, umeweza kuonya makanisa, umeweza kuonya mikahawa, wameweza kuonya maduka. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi ambapo tuko na insecurity, investors hawawezi wakafanya biashara hapa nchini, na investors wasipokuja hatutaweza kupata ajira kuelekea kwa vijana. Kipindi ambapo tuko na insecurity hapa nchini, Kenya iwezi kapata tourists pamoja na mambo mengine. Sijui mtazamaji wangu unalo wazo gani baada ya mashambulizi kila siku kuzidi kuongezeka hapa nchini kutoka kwa kikundi cha AL-SHABAAB? Wewe unaona ni wapi ambapo serikali imeweza kusembea? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza ili tuweze kujua penye ambapo serikali imeweza kuzembea, ni wapi ambapo wanafaa kurekebisha ili mashambulizi yaweze kupungua hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, manake ni mengi ambayo nimeweza kukupangia.